Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo yanaonekana kuwa shwari kati ya msanii Harmonize lakini pia na Diamond Platnumz, ambapo tunafahamu sasa hivi moment mbalimbali zikionyesha Harmonize na Diamond wakipeana salamu tofauti na zamani, jinsi ambavyo ilikuwa imejengeka kupitia mitandao ya kijamii kwamba team Konde Gang lakini pia team WCB Wasafi ni watu ambao hata wakikutana hawawezi kupeana salamu kutokana na yale madongo ama vile vijembe ambavyo walikuwa wakipigana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini sasa hivi mambo ni shwari kwa sababu tunafahamu kule Trace Music Awards kwa mwaka 2025 ambazo zimefanyika kule Zanzibar, tulimwona msanii Harmonize akivibe katika ile show ambayo Diamond alikuwa akifanya kupitia ile ngoma ya Komasava, ambapo Diamond alikuwa jukwaani huku Harmonize akionekana akiwa na vibe na jinsi ambavyo msanii Diamond Platnumz alivyokuwa akiperform live kabisa Komasava. Lakini kama hiyo haitoshi, napo tukamwona Diamond Platnumz akivibe na kipande ambacho msanii Harmonize alikuwa stejini akiimba ngoma ya Single Again. So ilimuonesha msanii Diamond Platnumz naye akiwa na furaha ama akiwa na vibe kinoma noma na kuvibe jinsi ambavyo msanii Harmonize alikuwa akipita live kupitia ule usiku wa Trace Music Awards. Lakini kama ikuishia hapo, leo kupitia ukurasa wa Instagram Harmonize ametusanua kitu ambacho tulikuwa hatukifahamu, ambapo msanii Harmonize anatengeneza msikiti kule kwao Mtwara. Lakini kwa jinsi ambavyo mambo yako tofauti na story ambayo Harmonize ametuletea ni kwamba msikiti ule pale bwana ameubatiza jina la msanii Diamond Platnumz. Kwa nini Harmonize amefanya hivyo? Ngoja nikakusomee ujumbe mrefu ambao Harmonize ameushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story. Tulikuwa na tabia ya kukumbushana kuwekeza mbele za Mungu, ikiwemo kutoa sadaka. Mwaka 2018 nilimshauri my brother Nasibu tujenge msikiti huu kijijini kwetu, baada ya kutambua na kijiji wanaohitaji wana kiu ya mahala pazuri kwa ajili ya kumlilia Mungu wetu, kufanya toba. Diamond alinipatia pesa kuanzisha msikiti huu. Baada ya shetani kusimama kati na msikiti huu ukasimama mpaka last week. Mungu alivyosema shetani inatosha. Alhamdulillah, riziki ninapata, nimeshatoa bajeti yote ya msikiti umalizwe haraka iwezekanavyo, inshallah mpaka kufikia siku ya Eid. Nitafurahi kuona ibada ikifanyika hapa, na nimeomba na kijiji wenzangu, huu msikiti tumeubatiza jina la Masjid Nasib. Mungu akuzidishie ndugu yangu, hujapoteza. Ramadan Karim. So huu ni ujumbe wa msanii Harmonize ambao ameushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story, ambapo ametusanua kwamba kuna msikiti ama ujenzi wa msikiti ambao unaendelea kule Mtwara, lakini akashare hii story kwamba kupitia msikiti huu hapa msanii Diamond Platnumz ana mchango wake, kwa sababu alitoa pesa kwa Harmonize aende kwa ajili ya kuwatengenezea wanakijiji ama wakazi kutoka kule Mtwara msikiti, yani mahala pazuri kwa ajili ya kumlilia Mungu ama kufanya toba kwa yale yote ambayo wangeona yangempendeza kuweza kuyafikisha kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa kuwa Harmonize aliona katika maeneo hayo kulikuwa kuna uhitaji wa jambo kama hili hapa, so akawekeza nguvu, lakini kuna mambo ambayo yalienda ndivyo sivyo, kapelekea msikiti huu hapa ukaweza kusimama, lakini final over. Sasa hivi bwana msikiti ujenzi unaendelea na mpaka kufika sikukuu ya Eid msikiti huu hapa utakuwa uko tayari kwa ajili ya kufanyia ibada. Lakini akaona ni bora arejeshe fadhila kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu msikiti ule pale bwana ameupachika jina la msanii Diamond Platnumz. Baba Neto Jackson Jambe, endelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel ili nikujuze machache kati ya mengi ambayo yanaendelea kubenga any days any time. Yo, tuwe wote kupitia Gangana Info Channel.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.